E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kushambuliwa kwelikweli baada ya kuwa ameposti bwana, hii ni video yake akiwa pamoja na mke wake ambaye ni Alishazim, wakiomba, wakipiga dua, au sio, wakiswali. Na sasa katika hii video watu wengi wameweza kumshambulia Mwijaku kwamba mke wake hajui kuswali. Mke wake hajui kuswali, ambako Mwijaku tu amekuja na kusema Ijumaa karimu, anasema wazoesheni wake zenu kufanya ibada kwa pamoja. Asante Samia, Godfrey Mcharo, Alishazim. Pole pole utazoea, inshallah Uislamu ni mwepesi. So manake Alishazim yeye alikuwa sio Muislamu, alikuwa ni Mkristo. Kwa hiyo Mwijaku ni kama anamfundisha namna ya kuswali. Yakaja akasema kwa sababu ndo anaanza sio mbaya, ila mfundishe kuswali na kazania hapo kwanza. Yakaja akasema mwambie ukweli, hajui mkewe na asirekodi hizi mambo. Ambapo Mwijaku akaja akasema pole pole atazoea, kwa sababu kwamba ni kweli hajui, ila taratibu atafahamu. Anasema wote sisi tulikuwa hatujui kama yeye. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba achilia kujichoresha ukiwa huna imani ndo unafanya vitu kama hivyo na upotovu wa hali ya juu. Yakaja akasema kwamba tena huyu anaonekana hajui kabisa. Kwa sababu kwamba Mwijaku, kwa hiyo kaka, miaka 14 ndo unamfundisha nao kweli? Yakaja akasema miaka mingi unaishi naye mpaka mtoto amekuwa binti, hujamfundisha kusali. Anasema kwamba je, wewe unasali kweli au ni maigizo tu, unapenda kutoa mawaidha na ndani kwako dini hakuna? Yakaja akasema Mwijaku ana kingine, mikono yote ipo wazi. Anasema kwamba swala ni kujistiri kabisa, kwamba mikono pamoja na miguu. Yakaja akasema shahativu. Yakaja akasema kwamba si unajua kwamba si unajua ria ni dhambi, lakini yakaja akasema kwamba Mwijaku mnunulie juba, mtandio unamfunguka unamsumbua. Yakaja akasema kwamba punguza shobo za shofu, dini haifunzi matangazo hivi. Anasema kwamba ukitoka hapo ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba umesema ukweli, ni mdogo mdogo tu, lakini asiwe anamuacha kabisa, anatakiwa muda wote au anamfundisha kuhusu dini. Yakaja akasema Mwijaku mwambie mkeo, tukiwa tunaswali tunatakiwa kuchukua udhu, maana anaswali huku amepaka lipstick mdomoni. Yakaja akasema pia kwamba mke anakufuatisha tu, lakini sio dini yake. Yakaja akasema kwamba nini Kalima Story wewe, by the way huyu ni Kalima Story, kwa sababu kwamba nini Kalima Story, kwamba Mwijaku sio Muislamu. Yakaja akasema sasa si ndo anamfundisha jamani. Yakaja akasema pia kwamba unatakiwa uulizie kwanza ndio comment. Kwa Uislamu kuna muongoza ibada na wengine wanamfuatiza anachokifanya, na kwamba kwamba kwa Uislamu kuna muongoza ibada na wengine wanamfuatisha. Anasema pia kwamba anachokifanya wanaitwa imam. Anasema uwe unajua au hujui ni lazima umfuatize. Yakaja akasema pia kwamba umeona hata mikono hajaifunga kabisa. Yaani anasema kwamba kusoto kwenda kulia, lakini anasema kwamba kushoto kwenda kulia. Anasema kwamba ujuaji unamuumbua kuwa mkewe sio Muislamu. Kwa sababu kwamba kwanza kabla ya yote shemeji yetu hapo ana makosa katika kusujudu, analaza mikono na ilihali Mtume Muhammad amekataza tusilaze mikono kama mbwa. Pili, mbali na kuilaza mikono, bado shemeji yetu stara yake haijakidhi. Anasema kwamba vigezo na masharti ya swala. Tatu, tujitahidi kuiheshimu dini yetu jamani.
Hata kama kuhamasisha watu basi haifai kwa staili hiyo. Andika makala, elezea umuhimu wa swala na sio kujiexpose kuwa watu namna hiyo, kwa watu namna hiyo. Tuache Allah na tuache mizaha katika dini. Siku ya Kiyama tutaenda kuulizwa kwa kila jambo. Allah atuongoze, amin. Pia akaja akasema amin, kwa sababu kwamba akizoea ataacha, kwa sababu kwamba akizoea atafanya sawa, hakuna anayejua kila kitu bila kujifunza kwanza. Kwa sababu kwamba amen ya Rabbi, alitakiwa amueleweshe kwanza ndo ampe mafunzo kwa vitendo. Maana hakuna kwamba hakuna gushui, hakuna chochote, stara pia hakuna. Hasa kwamba Mwijaku ni mwenyewe kujua dini basi bila shaka atafanya, kwamba Mwijaku mwenyewe anaijua dini basi bila shaka nadhani hata hili atalifanyia kazi. Kwa sababu kwamba bado anajifunza, ni mgeni. Huwezi kumkimbiza, kwamba huwezi kumkimbiza, ipo siku ataweza mwenyewe. Yakaja akasema pia kwamba elewa alikuwa sio Muislamu, ndio anafundishwa, kwa hiyo sio kusoma, ni process taratibu. Hasa kwamba nia uthubutu ataweza inshallah. Yakaja akasema amini, hawa ndo wale wanaoambiwa wasifanye mzaha na dini na bado wanaendelea. Kasa kwamba hii dini yenu Waislamu mnapenda kukosoana kama shule. Anasema kwamba huyo alikuwa sio Muislamu, so mwacheni ajifunze taratibu. Yakaja akasema kwa nini ajifunze mwezi mtukufu? Ina maana Mwijaku huyo mke wake aliyeishi naye zaidi ya miaka 10, ina maana alishindwa kumfundisha. Acheni kuongea bila kufikiria. Kwa sababu kwamba na ndio maana dini imeletwa ili watu wajifunze na wajue. Wewe mwenye hiyo peji yako, kwenye hiyo peji yako inatoa mafunzo kwa wasiojua kujifunza, not sio kila asiyejua analeta mzaa. Yakaja akasema wewe kama una mtoto akikosea usimueleweshe, mwache tu, maana itakuwa na wewe ndio akili zako zipo hivyo. So anachokifanya itakuwa akatoa kwa mama yake. Ana maana gani huyo? Sasa kwamba punguza ujuaji, hata mtoto alianza kwa kutambaa. Anasema jambo kubwa ni kuwa wako katika hatua nzuri na kuelekea katika kwamba na kuelekea katika uchamungu.